Naam, wanasema mjini shule, mjini chuo kikuu. Na bingwa wa zamani wa mchezo wa ndondi wa dunia Mike Tyson alisema ya kwamba ni bora kutembea bure kuliko kukaa bure. Leo shabiki wangu wa kipindi cha ZILIZALA VIWANJANI, tunakujia live kutoka eneo la Lavington AV Fitness Center. Tumekuja kushuhudia wanandondi wa hapa nchini Kenya wakifanya maandalizi yao tayari kwa mashindano yale ya kitaifa yatakayoandaliwa wiki ijayo. Vile vile hapa katika uwanja huu leo tutakuwa tunashuhudia baadhi ya makocha na wakizungumza nasi kuhusiana na maandalizi ya Kenya katika ndondi za Olimpiki na vile vile za Afrika. Hujambo na karibu katika kipindi cha ZILIZALA VIWANJANI. Mimi naitwa Ahmed Bahajj na leo tunapiga mstari hapa katika uwanja wa ndondi. Sawa. Acha tu. Naam, na ndio mkoko na walika maua. Iwapo ndo mwanzo unaungana nasi shabiki wetu na kujuza baadhi tu ya zile taarifa ambazo tumekuandalia kutoka hapa katika ZILIZALA VIWANJANI ni katika mchezo wa soka tunaambiwa watu hawaamini kama walivyokuwa wanaimba na kusema kwamba ulivyonipenda sikudhani utanimwaga. Huyu ni John Makwata, fundi wa magoli katika ligi kuu ya soka nchini Kenya, ambaye tayari tunaambiwa yupo katika zile pirka pirka za kujiunga na klabu cha Zesco United kule nchini Zambia. Mbali na hayo vile vile tutakuwa tumekuandalia kuhusiana na kindumbwendumbwe cha ligi kuu ya soka nchini Kenya, mechi za wikendi, mabingwa wa mwaka 2006 Mathare United Slum Boys, fundi wa madraw ama zile sare, kesho anateremka kukipiga dhidi ya Sofapaka, pamoja na mechi za ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Jumamosi Manchester United itakuwa inamkaribisha Wolves. United atatesa ama atateswa. Jumapili itakuwa ni vita kati ya Mourinho na Guardiola, vita vya zamani vya jadi vya Hispania vimeregeshwa katika ligi ya soka nchini Uingereza, Tottenham Hotspur dhidi ya Manchester City. Alafu alfajiri ya leo ama alfajiri ya siku ya Jumamosi kutakuwa kuna mechi zile mkondo wa Sydney Australia wa Shujaa, ambayo itakuwa ina mechi tatu kali kweli kweli. Yote haya tumekuandalia katika kipindi cha ZILIZALA VIWANJANI. Hatujawahi kukutosa, hatujawahi kukuangusha. Na tutakuwa tunaanza moja kwa moja na taarifa ile ya timu ile ya Mathare United. Wanaendelea kufanya mazoezi. Jana wametoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya Zoo Kericho, lakini weekend hii wanajiandaa kukipiga dhidi ya Sofapaka. Dimba litagaragazwa moja kwa moja kutoka kule uwanja wa Machakos na kupeperushwa na KTN News. Tutazame kazi yake aliyoifanya huyu. Nenda moja kwa moja kwake Julius Juma katika uwanja ule wa mazoezi Mathare United, atuambie Salim Ali na kikosi chake wamejiandaa vipi katika dimba hilo la kesho. Tuko hapo